Saba katika kaunti ya Nakuru yalisheheni makabiliano makali, mama na mtoto mmoja wakijeruhiwa kwa risasi, huku maduka ya jumla yakiporwa katika maeneo ya Free Area na Barnabas na Molo, na hata kwa wakati mwingine maafisa wa polisi wakizidiwa nguvu na waandamanaji. Mike Chalo amekuwa kwenye maandamano hayo kutwa nzima na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nipe nikupe. Maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi huku waandamanaji wakijibu kwa mawe. Makabiliano haya yakidumu kutwa nzima katika barabara kuu ya Nairobi-Nakuru baada ya waandamanaji kufunga eneo la Free Area. Awali maafisa wa polisi walifunga njia zote zinazoingia katikati ya jiji la Nakuru ili maandamano hayo yasifanyike. Hatimaye waandamanaji wakitafuta uwanja mbadala ambao maandamano yamedumu kutwa nzima.
Ruto kwa nini hataki kutupatia ajira? Vijana wengi wameamua kubadilika, wakae maisha mema.
Choka vijana, tumetokea leo wenyewe, tumechoka na hii maisha, kila siku kunyanyaswa, tumechoka, tumechoka. Tunaambiwa ahadi lakini hazitendeki. Kwa nini serikali inatufanya hivi?
Sisi aje, sisi tumechoka na naona sisi ni majenzi hatukutambui na kama unaona tuna one time.
Kwa wakati mmoja maafisa wa polisi wakizidiwa nguvu na kulazimika kukimbia kutafuta hifadhi salama.
Sisi hatuna shida na polisi, sisi hatuna shida na watu wengine, tuna shida na wewe Mheshimiwa Ruto.
Zaidi ya yote, waandamanaji wakionekana kughadhabishwa na uwepo wa magari aina ya Subaru wakiyahusisha na utekaji nyara, huku maafisa hawa wa DCI wakifurushwa. Aidha, katika mtaa wa Barnabas makabiliano haya yalipamba moto huku mama na mtoto mmoja wakijeruhiwa kwa risasi, hatima yao ikiwa bado haijulikani. Maduka ya jumla ya West End eneo la Free Area na Stagemart eneo la Barnabas yakivunjwa na kuporwa. Mike Chalo, TV47.
Na mtazamaji, ni matukio ya kuhuzunisha. Tuangazie taarifa.